Haya maduka yameishauzwa. Namuomba Mama Samia Suluhu Hassan aingilie hili swala. Tunaenda kudhulumiwa haki yetu sisi wanyonge.
Yetu tayari maduka haya yameshatendwa na tenda zimeshafunguliwa na waliopewa ni watu wengine.
Waendelee kuwa na uvumilivu wakati viongozi wanapambana kwa ajili ya kuweza kutatua hii kero yao.
Ni kauli za wafanyabiashara waliounguliwa meza na bidhaa zao kwenye tukio la moto ulioibuka na kuteketeza soko la Mlango Mmoja lililoko kata ya Mbugani jijini Mwanza, wakilalamikia kutojumuishwa kwenye mpango wa kupatiwa vyumba ama fremu kwenye mradi wa jengo la maduka mapya katika soko hilo. Tukio la moto huo lilitokea Septemba 28, 2018 ambapo baadhi ya meza na maduka yaliyokuwa na mali za wafanyabiashara hao ziliteketea. Hata hivyo, aliyekuwa mkuu wa wilaya Nyamagana wakati huo, Dr. Philis Nyimbi alifika eneo hilo na kutoa ahadi kuwa serikali itajenga upya sehemu ya soko hilo, huku akiahidi waathiriwa kupatiwa kipaumbele kwenye zabuni za kutumia maduka yao yatakayojengwa ndani ya soko hilo. Utekelezaji wa mradi wa majengo yenye maduka 45 umekamilika na uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza lilipo soko hilo kutangaza zabuni kwa wanaohitaji kuingia katika maduka hayo. Hata hivyo, baadhi ya waathiriwa walipatiwa vyumba huku 13 wakikosa fursa hiyo. Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara kati ya 13 wanaodai kutoswa kwenye ugawaji wa maduka hayo.
Fahamika kwa jina la Baraka Maliki Karibwami. Mimi ni muhanga wa moto katika soko la Mlango Mmoja. Baadhi ya wafanyabiashara waliopata matatizo ya moto na mimi pia nikiwemo. Tunashangaa katika hili soko sasa hivi wameingia watu wasiofahamika, wanataka kupewa maduka haya wasipokuwa wahanga halisia. Wahanga halisia kama sisi tunakaa kuzungushwa, tunabaki na sintafahamu. Na mpaka sasa halmashauri ya jiji naona haya maduka mapya wameisha toa tenda na watu wapya wanaelekea kupewa. Sisi wahanga wanatambua kama hawatufahamu. Namuomba Mama Samia Suluhu Hassan ili swala aliingilie kati halmashauri, na kila kona tumeshapeleka barua, hatusikilizwi na hatuna nafasi yoyote, na sisi ndio wahanga wenyewe. Wanakwenda kutuletea mamluki, watu wanapewa pesa na haya maduka yameishauzwa. Namuomba Mama Samia Suluhu Hassan aingilie hili swala, tunaenda kudhulumiwa haki yetu sisi wanyonge.
Na wahanga wa maduka walikuwa ni 32 na wahanga wa meza ambao hatukupata meza tulikuwa ni 13. Lakini katika madai yetu tukaambiwa tusubiri ujenzi umalizike na sisi tutapata haki yetu. Siku ya kuitwa kwenda kule kuchukua namba za kuja, tulipopigiwa wahanga kwenda kwa afisa masoko na afisa ugavi, walituambia sisi wa meza tusubiri. Sisi wa meza tukasubiri. Tumeendelea kusubiri, siku zinazidi kwenda, mwisho wa siku tenda zimetangazwa. Tenda zimetangazwa, tukarudi wakatuambia na sisi tuombe tenda bila hata kupewa zile namba. Tukajaribu kufanya kama mchezo wakatapotea, tukaomba, lakini tulivyoomba pia hatukubahatisha, zile namba zilikuwa hazijaombwa. Baadaye kilio chetu ndio hicho, tunaona kama haki zetu zinaporwa watu ambao tulikuwa na meza, tunataka tupate haki yetu.
Ambao
Wafanyabiashara ambao unaowatambua ambao wamekoswa meza ni watu 13. Hebu ajaribu kuchukua hatua ili tupate haki yetu.
lakini mmeahidiwa, hofu yenu ni nini hasa?
Hofu yetu tayari maduka haya yameshatendwa na tenda zimeshafunguliwa na waliopewa ni watu wengine tofauti na sisi. Sasa tunahofia wakija waingie, sisi haki yetu tutaipata wapi tena?
Nimejibanda tu kwa watu wengine ambao wana mabanda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi ni muhanga na nimezunguka mpaka halmashauri, lakini halmashauri tumeshaandika barua tukaitwa, lakini hatujapewa mpaka sasa hivi mabanda. Ndio nashangaa vibanda vimefungwa na makufuli, naona jinsi unavyoyaona ni ya wengine. Yaani kila mtu sasa hivi ameshamilikishwa. Kwa hiyo sisi tunashangaa wale wahanga ambao tuliandikwa kwamba tutapewa banda ili tuendelee na biashara, tuendelee kufanya biashara zetu. Mpaka sasa hivi hatujapewa banda.
Akijibu kuhusu malalamiko hayo, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini jiji la Mwanza, Martin Sawema, amekiri kuwepo kwa malalamiko hayo na kusema ni kweli wapo baadhi ya wafanyabiashara waliokosa vyumba kwenye maduka 45 yaliyojengwa katika soko hilo.
Ndugu zangu, tumesikia hizo claims za wafanyabiashara wanaofanya biashara zao soko la Mbugani la Mlango Mmoja.
Ambao walikuwa wanadai kuwa wanamiliki meza kipindi ambapo soko lilikuwa halijaungua, na sasa hivi baada ya kuwa tumekamilisha ujenzi wa vile vizimba walikosa kupata vizimba vyao. Hizo taarifa tulizozipata tumezifuatilia kwa umakini kabisa, na tukasema kuwa tulitoa tangazo la zabuni, na tangazo lilipokuwa limeshatolewa huwa linakuwa na muda wake specific. Kuna baadhi ya watu hawakuomba, lakini muda wao ukawa umeisha wao kukaa kwenye zile meza. Lakini tuliposikia malalamiko haya tukafuatilia hayo majina takriban 13 ambao walikuwa wanadai wana vizimba vyao maeneo yale. Tulipopitia hayo majina 13 tukabaini ambayo yapo ya ukweli ni majina 8 ambayo walionekana kwenye mfumo kweli walikuwa wapo and exist, walikuwa wapo, walikuwa na miliki vizimba hapo awali. Kwa majina haya mengine matano hayakuonekana na wengine hawa exist, hawapo kabisa. Kama idara ya biashara inaendelea na kufanya upembuzi na kuweza kubaini baadhi ya meza ambazo zitakuwepo, zitapatikana kwa ajili ya kuweza kufix haya majina 8. Kwa hiyo tuseme tu kama halmashauri ya jiji la Mwanza inatambua na tunaomba waendelee kuwa na uvumilivu wakati viongozi wanapambana kwa ajili ya kuweza kutatua hii kero yao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa masoko ya mkoa wa Mwanza Hamadi Nchola ameiomba halmashauri ya jiji hilo kutumia hekima kutafuta suluhu ya suala hilo kwa kile alichodai wafanyabiashara hao wana haki ya kupatiwa maduka katika soko hilo pamoja na kuwa huenda hawakuomba zabuni hizo.
Ya kwamba serikali ikisema kuna tenda, ulikuwa si mhanga wewe, basi utendee kama kawaida ile, utende kama sheria kama ilivyoelezea, si ndio? Kwa nini wale wengine walitenda, wenyewe kutenda? Kimisingi wangetenda kama maelekezo ya serikali ilivyokuwa imeelekeza. Kama wenyewe walifanya kutokuache kuombea, walifanya mistake, au wenyewe kama wenyewe ungirudi halmashauri. Sasa hivi tenda zinatoka. Kwa hiyo si tuombee eneo lipi na lipi ili kuwa na uhakika, si ndio? Lakini kama wenyewe hawakuombea, huwa serikali iko hivyo, aliyeombea anapewa, hata kama hakuwepo pale anapewa.